Karibuni sana KingoFarm. Leo hii ninayo furaha kubwa sana kwenye hii video kwa sababu ninakwenda kukuelezea maeneo ambayo usipoyazingatia au usipoweka sawa basi yanaweza yakakufanya au yakapelekea upate hasara kubwa sana katika ufugaji. Moja ya kitu ambacho huwa kinafanya wafugaji wengi warudi nyuma ni kupata hasara. Ni pale ambapo mtu unafuga unakuta bado unapata hasara, kwa hiyo baadaye unaona hata ufugaji wenyewe hauna maana. Nimekuwa nikikutana na wafugaji wengi sana, hasa wengi wamekuwa wakinitafuta kupitia WhatsApp na wengine kwenye comment hapa huwa wana comment pia wakilalamika kwamba wanapata hasara. Unakuta mtu labda ana kuku ambao hawatagi, wanatumia tu chakula hivyo anapata hasara. Kwa hiyo kwenye hii video ninataka nikuonyeshe maeneo 7 ambayo yanaweza yakapelekea wewe upate hasara kama utakuwa haupo makini. Kabla hatujaendelea, tunauza kanuni ya kuwatengenezea chakula kuku ili watage kwa matokeo makubwa. Unaweza ukaona video hii, unaweza ukaenda ukaitazama ili upate maelezo vizuri kabisa. Tunauza kwa shilingi 2000. Unaweza ukatutafuta WhatsApp kwenye hii namba. Jambo la kwanza ambalo linaweza likakupelekea upate hasara ni kununua vitu vya bei ndogo, kununua vitu vya bei ya kutupwa. Kwa mfano, unaweza ukanunua dawa ya kuku ambayo ime expire kwa sababu tu ni bei ndogo. Unaona ukinunua dawa ambayo ipo vizuri ina gharama kubwa. Sasa hii inaweza ikapelekea hata kuku wako wafe, kwa hiyo hapo utakuwa umepata hasara. Pia chakula labda umepewa pumba ya dagaa ambayo imeharibika. Sasa unaamua uichukue na uwalishe kuku wako kwa sababu tu ni bei ndogo. Huwa wanasema kwamba cheap is expensive. Unakuta kwamba hasara unayokwenda kuipata ni kubwa. Jambo la pili ni kupenda shortcut. Kupenda mafanikio ya muda mfupi. Huwa ninakutana na wafugaji wengi ambao nina socialize nao. Unakuta kwamba kuna baadhi ya wafugaji jinsi ambavyo wanauelezea ufugaji ni kama vile jambo ambalo anaweza akaingiza pesa yake akaitoa ikiwa na faida. Sasa hii hali inaweza ikakupa hasara kivipi? Kwa sababu tunasema kwamba unaweza ukajilipua kwenye ufugaji halafu yakaja matokeo ambayo sio, yani ukariski au ukawekeza kitu kikubwa halafu ukapata kitu ambacho hujatarajia. Ufugaji ni hatua, ndio maana huwa tunashauri sana kwamba anza na kuku kidogo, waelewe kuku, au anza na uwekezaji mdogo. Ukielewa kitu ambacho unakifanya pale ambapo unawekeza pesa, hapo ndipo utajua kwamba faida ya kuku ni kiasi gani na ipo sehemu gani, kuliko kuchukua maneno ya watu ambao wanaongelea ufugaji kama yalivyo, wewe ukaenda kuyatekeleza. Unakuta kwamba mtu ameingia kwenye mkopo mkubwa au amepoteza pesa zake nyingi kwa sababu tu aliambiwa ukifuga kuku labda wa milioni 2 una uwezo wa kupata milioni 4. Kwa hiyo mtu akazidisha, akajua kwamba ataleta kuku bandani, atawafuga, baada ya muda fulani atapata pesa zake, lakini matokeo anapata sio. Kwa hiyo hii inasababisha hata mtu kukata tamaa, kuanza kuona kwamba ufugaji sio biashara nzuri, wakati kwa mtu ambaye anafuata kanuni na alikuwa hajapita shortcut, anaona ufugaji ni jambo ambalo linaweza likamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana kwenye ufugaji. Kwenye jambo la tatu ni kupuuza mambo madogo madogo. Unajua kuku sio kitu cha kusema kwamba labda leo unaona wana dalili fulani ya ugonjwa ukawa unajiuliza kwamba pengine sio, pengine ni ugonjwa wa kupita tu, au akafa kuku mmoja ukaacha ukasema labda atakufa huyu huyu basi, yani ukaona kwako wewe lile ni jambo dogo. Kuku haitakiwi kabisa upuuze kitu kidogo hata mara moja.
Ukiona kinyesi hakipo sawa, inatakiwa ufuatilie tatizo ni kitu gani. Sasa vile ambavyo unazidi kupuuza, kama ni ugonjwa unakuta unazidi kuenea na unazidi kukomaa bandani mwako. Unakuta kwa mfano kanuni nyingine kama vile kanuni ya biosecurity, kanuni ambayo inazingatia sana kuwalinda kuku kutokana na mazingira, kuto kuingiza wageni kama nini. Kuna mtu wakija wageni anamwacha aingie kwenye banda, anasema huyu si mmoja tu aweze kaleta madhara kwa kuku, na baadaye unakuja kupata hasara. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaweza likakupatia hasara. Jambo jingine ndugu zangu ni kubania budget, ubahili. Unajua kwa mfano mimi binafsi huwa ninauza kanuni. Unakuta kwamba mtu labda kitu fulani anaona ni gharama, kwa hiyo anaamua kukitoa kutoka kwenye ile kanuni labda ya utagaji vizuri, labda ya ukuaji wa kuku, anaamua kitoe kwa sababu anaona ni gharama kubwa. Sasa ile inaweza ikakupelekea hasara. Unaweza kwa mfano umepewa kanuni ya kuku kutaga, ukaamua kuondoa kitu na kile kitu ulichokiondoa ni kitu muhimu kikakupa matokeo ambayo sio. Sasa inakuwa haina maana kwa sababu bado kuku wako wataendelea kuwa na tatizo la kutokutaga vizuri. Kwa hiyo unakuwa hakuna kitu ambacho umekifanya. Zaidi zaidi unakuwa tu umepoteza pesa zako, umepata hasara kwa sababu ya kukwepa gharama ya kitu kidogo. Kwa hiyo ubahili unaweza ukakupelekea wewe kuweza kupata hasara. Kuna watu wafugaji wengi huwa nawaona, mtu unamuuliza kwamba vitamini kuku wako unawapa, anaona ni gharama kununua vitamini, wakati kuku wake hawakui vizuri, hawatagi vizuri. Kwa hiyo ubahili unaweza ukakupa hasara vizuri kabisa. Jambo la tano ni kutokuwa na elimu ya ufugaji. Unakuta kwamba kuna mtu anapenda sana kufuga lakini ni mvivu wa kujifunza namna bora ambayo anaweza akawafuga kuku wake. Anakuwa anashindwa kukutana na wafugaji ambao wanajua, anashindwa kuhudhuria semina. Kwa mfano sisi tunatoa darasa ambalo tunafundisha namna ambavyo unaweza ukafuga kuku. Kwa hiyo unakuta mtu kama vitu kama hivi ana skip. Kuna mazingira mengine unakutana na mtu unampa elimu halafu unakuta ni mbishi, anaendelea kung'ang'ania vitu ambavyo anavijua yeye kwenye ufugaji wa kuku. Unakuta kuku anakufa, lakini labda ukimwambia kwamba hapa labda ufanye hivi, unakuta bado anakuwa ni mbishi, hataki kuelimika, kupata kitu kipya, hataki kujifunza, hataki kuchangamana na wenzake. Hiyo inaweza ikasababisha uendelee kupata hasara na hasara. Kwa hiyo ufugaji wa kuku sio kwamba unaweza ukaaza ukawa unajua kila kitu, lakini hakikisha jinsi ambavyo siku zinazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo unazidi kupiga hatua, unazidi kupata elimu, unazidi kuwaelewa vizuri kuku. Jambo jingine ni kukutana na watu wasiokuwa sahihi. Huwa tunakutana na watu hapa, anakupa stori ambayo alitapeliwa labda. Unakuta kuna wengine wapo abroad, wapo nje, wanaanzisha mradi labda hapa nchini, anatuma pesa, anajua kwamba shughuli ya ufugaji inaendelea, kumbe zile pesa watu wanazitumia. Pia unakutana na kwamba mtu umepata mteja ukamwamini. Kuna watu najua wanajua kuongea. Umepata mteja ukamwamini, ukampa mzigo, lakini kumbe ni tapeli, akakutapeli kabisa. Kwa hiyo unakuwa hujakutana na mtu sahihi na anakupelekea kwenye hasara. Unaweza ukaajiri watu wakufanyie kazi, wakawa wanakuibia, wanaiba kuku, wanaiba mayai. Unakuta kwamba ufugaji wako, shughuli yako unapata hasara na hasara, sababu tu hujakutana na watu sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana watu ambao wanakuzunguka kupata watu sahihi, na ukipata watu sahihi basi usikubali kuwaachia, kwa sababu kumpata mtu ambaye atakufaa, mfanyakazi ambaye atakuwa mwaminifu kwako ni kazi sana. Jitahidi pale ambapo unapata mtu sahihi kumhudumia, kumpa vitu ambavyo vitamfanya wewe na yeye muendelee kuwa karibu zaidi. Jambo jingine ni kufuga kuku wengi kwa gharama ndogo. Huwa tunasisitiza kwamba unapaswa ufuge Kuku kulingana na bajeti yako. Usilazimishe kuwafuga kuku wengi wakati una kiasi kidogo cha pesa. Unakuta labda nichukulie mfano mtu ana 600,000, sasa anakwenda kuchukua vifaranga wa labda 450,000, alafu anategemea wale kuku kuendesha kila kitu atatumia 150,000. Hiyo bajeti sio sahihi. Unaweza ukachukua labda boksi hata tatu, vifaranga 300, ukafanikiwa, ukanunua chakula cha kuanzia ukafanikiwa, lakini kipindi ambacho pesa itaisha, umechukua kuku wengi, pesa itaisha, utakuta kwamba unaingia kwenye hasara kubwa sana kuliko ambavyo ile pesa yako ile 600,000 ungechukua kuku 100 tu na ikatosha kuwahudumia kuku wote. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana unapokwenda kwenye swala la budget. Ni heri ukamtafuta mtaalamu akupigie mahesabu vizuri kabisa, akupe budget nzuri kabisa ya kuku ambao unakwenda kuwafuga kuliko ukafuga kuku ambao hujui hata bajeti yake ipoje. Baadaye unakuta kwamba wale kuku wanakushinda, wanadumaa, wanakufa, wanaumwa, huna gharama za kuwatibia, unashindwa kununua chakula. Hivyo hiyo inakupelekea unapata hasara. Ni moja ya jambo ambalo linaweza likakufanya upate hasara. Kama wewe ni mfugaji, tunaomba utuambie hapo kwenye comment ni jambo gani lilipelekea upate hasara kati ya hivi vitu ambavyo tumevitaja hapa.